Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa habibina wa shafina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mashekhe mliohudhuria, maimamu wa misikiti, wanafunzi wa madrasa, viongozi wa serikali mliokuwepo hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tutaanza mazungumzo yetu haya kwa kusoma aya chache katika Qur'an, katika surati Taha, aya kuanzia aya 9 mpaka kuendelea aya 14, surati Taha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu katika maneno anampa wahi, lakini wahi wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu anampa Nabii Musa ni kumfahamisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni nani. Na Nabii Musa ule wahi lengo lake ni kitu gani? Hivyo anamwambia inni ana rabbuka, hakika mimi ndiye Mola wako. Musa, ufahamu ya kwamba mimi ndiye Mola wako, yule ambaye aliyekuumba wewe, kisha baada ya kukuumba wewe akakuwekea kila kitu ambacho unachokihitaji wewe katika uhai wako. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako, hakika uko katika bonde ambalo ni takatifu, na mahala penye utakatifu panahitaji ule utakatifu, vua viatu vyako. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, anamwambia hakika mimi nimekuchagua, kwa hivyo sikiliza yale ambayo nayokuelekeza. Ule ujumbe ambao naokupa, ule ujumbe wa kwanza na ndio ujumbe wa msingi, ukikosekana huo hakuna tena dini, ni ile tauhid ambayo haikubali shirki. Innani ana Allah, hakika mimi. Angalia ule kuna msisitizo sana hapa. Innani, hakika mimi, ana mimi, narudia tena kwa kuleta ule msisitizo. Allah, mimi ndiye Mwenyezi Mungu na hakuna mwingine. Allah manake ni yule wa pekee, hakuna mwingine Mwenyezi Mungu, hakuna muumbaji isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. La Katika kutekeleza neema hii ya Mwenyezi Mungu ya kufungua msikiti, mahala ambapo Mwenyezi Mungu aabudiwe, wa aqimi salata lidhikri, na usimamishe swala kwa ajili ya utajo wangu. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni siku adhimu ambapo tumekuja hapa, tumekusanyika wake kwa wanaume kwa ajili ya kushuhudia neema hii ya kuweza kufungua msikiti, mahala ambapo twamwabudu Mwenyezi Mungu ili tusimamishe dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeungana pamoja katika kusimamisha ile nguzo hasa ya dini ambayo ni nguzo ya tauhid. Nguzo ya tauhid ambayo ndio nguzo, ikikosekana hakuna dini, na ikiharibiwa ile dini iliyokuwepo ni dini ya kutupeleka motoni. Ukigusa kwenye tauhid ukanyofoa nyofoa ukabomoa bomoa, basi kile kinachopatikana au ile dini iliyokuwepo ni dini ya kuwapeleka watu motoni, sio kuwapeleka motoni. La ni dini ambayo itakayofanya watu ndani ya dunia hii wawe ni madhalili, pamoja na kwamba watajiita wao ni Waislamu, watajiita wanavyotaka, lakini itawafanya watu wawe madhalili ndani ya ulimwengu huu, na kesho akhera wadhalilike zaidi ndani ya moto. Na Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Tunahitaji kweli tusimame katika tauhid. Angalia ule msisitizo, innani ana Allah, hakika mimi ndiye mimi Allah, la ilaha illa ana, hakuna Mungu isipokuwa mimi. Hakuna muumbaji, hakuna yule ambaye anayesimamia na kupeleka mambo yote yaliyoumbwa na akayafanya yawepo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fa'budni, niabudu mimi, wa aqimi salata li dhikri, na usimamishe swala kwa ajili ya utajo wangu. Ndugu zangu, tutabaki katika ibara hii na katika aya hii, tujaribu kuelewa nini maana fa aqimi salata li dhikri, fa'budni wa aqimi salata li dhikri, niabudu mimi Mola wako na usimamishe swala kwa ajili ya utajo wangu. Tusimame katika ibara hii. Ndugu zangu, leo tumekuja kufungua msikiti, mahala ambapo tunakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, mahala ambapo lengo ni kusimamisha utajo wa Mwenyezi Mungu. Wa aqimi salata li dhikri. Kumwabudu Mwenyezi Mungu nini maana yake? Na kusimamisha utajo wa Mwenyezi Mungu nini maana yake? Vitu viwili hivi. Ndugu zangu, tukirejea katika historia tutatizama ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anapohama kutoka Maka na kwenda Madina, kabla hajaingia ndani ya mji wa Madina pale Quba, Bwana Mtume aliasisi msikiti Masjid Quba. Bwana Mtume anapoingia ndani ya mji wa Madina, Bwana Mtume pia alijenga msikiti, mahala pa Mwenyezi Mungu aabudiwe, mahala ambapo pasimamishwe utajo wa Mwenyezi Mungu. Fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Haya masala tunahitaji tuyaelewe vizuri. Kumwabudu Mwenyezi Mungu, kusimamisha utajo wa Mwenyezi Mungu. Utaangalia msikiti toka mwanzo alivyojenga Bwana Mtume, msikiti ulikuwa Si mahala tu pa watu kuja wakaswali wakaondoka, bali katika ulimwengu wa Kiislamu toka zamani msikiti ulikuwa ni mahala ambapo watu wanakutana. Msikiti unawakutanisha Waislamu katika swala, na hili ni swala muhimu sana, kwamba Uislamu umesisitiza sana Waislamu wakutane. Moja katika lengo la kuwepo msikiti ni kwamba Waislamu tukutane. Sasa kwa sababu kule katika kukutana kuna faida nyingi sana, ndiyo maana hadithi nyingi za Bwana Mtume zikatilia mkazo salatul jamaa. Hadithi inatuambia ya kwamba alikuja kipofu kwa Bwana Mtume sallallahu alikuja kipofu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, akamwambia ya Rasulullah, mimi sina mtu wa kunileta msikitini wakati wa salatul jamaa. Bwana Mtume akamwambia, ikiwa utaweza kufunga kamba kutoka nyumbani kwako hadi msikitini, ikawa ni sababu ya kukuelekeza mpaka msikitini, nafanya hivyo, lakini hudhuria salatul jamaa.
Salli ala Muhammad wa ali.
Ziko hadithi nyingi zinazosisitiza sana salatul jamaa, kiasi kwamba sisi riwaya zilizokuwepo ni kwamba ukiwa jirani ya msikiti hukuhudhuria salatul jamaa bila sababu ya kisheria, swala yako haikubaliwi. Swala yako haikubaliwi. Tuje pamoja, msikiti ni sababu wa kutuunganisha, wa kutukutanisha ndugu zangu. Hii ni moja katika neema ya msikiti. Waislamu tuje msikitini tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusimamishe sala, tusimamishe dhikri, utajo wa Mwenyezi Mungu. Hadithi ni nyingi sana kuhusu swala hili, lakini ziko faida nyingi. Ukisoma ndani ya Qur'ani pia Mwenyezi Mungu anasisitiza sana. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Kama inakuja katika jihad, lakini hii pia haikatazi kwamba tunapokutana pamoja, tunaposhikamana pamoja, tuna letu ni jihadi fi sabilillah. Tunaposhirikiana kwa pamoja katika kuleta maendeleo yetu, huwa jihadu fi sabilillah. Jihadu fil ilm, jihadi katika kuleta maendeleo ya kielimu, jihadi katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, jihadi katika kuleta maendeleo ya kisiasa, jihadi katika kuleta maendeleo ya kielimu na yote zote ni jihadi fi sabilillah. Na zote hizo kama tutakavyozungumza ni katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msikiti una nafasi kubwa, ni mahala ambapo unatukusanya Waislamu katika kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo tunaelewa maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni nini. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuletea mfumo ambao ni Uislamu, ni mfumo uliokuwa bora kuliko mifumo yote ya maisha. Kwa Mwenyezi Mungu kumwabudu Mwenyezi Mungu kunatufanya sisi Waislamu tuweze kubaki ndani ya ule mfumo na kuufuata ule mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu ili kutuletea fanaka na maendeleo na mafanikio katika dunia hii na kesho akhera. Huwa maana la ibada, yani kule kumtambua Mwenyezi Mungu kisha tukafuata ule utaratibu ambao ndio rehema ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ule utaratibu aliotuwekea Mwenyezi Mungu tukaufuata ule utaratibu, na Mwenyezi Mungu alituwekea utaratibu huo kwa ajili ya sisi kuweza kupata mafanikio fi dunia wal akhirah. Kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu haimaanishi tu kubaki ndani ya swala. La, swala ni njia ya kutufanya sisi tuweze kusimama ndani ya ule Uislamu ambao unatuongoza katika Ibada sahihi ni ile ambayo mwanadamu anaweza kumjua Mola wake, kisha akaziona zile neema za Mwenyezi Mungu, akamtambua Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha neema hizi mbalimbali, na hapo ukaweza kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Naam, hadha huwa al-ibada. Simamisha sala, wa aqimi salata lidhikri, simamisha sala kwa ajili ya utajo wangu. Waislamu tunapomwabudu Mwenyezi Mungu, tukamjua Mwenyezi Mungu, tukaziona na kuzitambua neema zote za Mwenyezi Mungu zilizokuwepo ndani yetu sisi wenyewe, zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi, tukajua kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa neema hizi, kisha tukasimamisha dhikri ya Mwenyezi Mungu, kwa maana tukawa tayari kusimamisha ule mfumo na ule Uislamu kwamba ndio mfumo sahihi wa Mwenyezi Mungu, wa aqimi salata lidhikri. Ndugu zangu, hapa ndipo utakapoelewa kwamba msikiti zaidi ya kule kutukusanya sisi Waislamu, msikiti toka mwanzo umekuwa ni mahala ambapo Waislamu wanapeana mafunzo na elimu, kwa sababu ni msingi. Elimu. Msikiti si mahala tu pa kuja kuswali tukaondoka, hapana. Msikiti ni mahala ambapo toka mwanzo msikiti wa Bwana Mtume ulikuwa ni mahala pa kutoa darasa na kutoa elimu. Katika Uislamu toka zile zama za mwanzo, misikiti imekuwa ni mahala ambapo ni madrasa, watu wanapata elimu, watu wanafundishana elimu mbalimbali. Maulamaa wakubwa tunaowasikia wamesoma ndani ya misikiti. Kwa madrasa, msikiti toka mwanzo imekuwa pia ni shule, ni madrasa. Kwa hivyo na sisi msikiti huu ambao tumepata neema hii, usije ukawa ni msikiti ambao watu waingia waswali waondoka. Hapana. Uwe ni msikiti ambapo wenye kuswali na wote tuliozunguka msikiti huu twaja hapa tukapata faida kwa mashehe zetu waliokuwepo hapa, wakatufundisha. Msikiti ukawa ni sehemu ya kupata nuru, nuru ya elimu, nuru ya tauhid, nuru ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Kwa hivyo msikiti ukawa ni chemchemi ambayo inayoandaa barnamiji mbalimbali za kielimu na za kiharakati, ikaweza kuwakusanya watu katika kuwaelimisha. Unatakiwa msikiti utumike katika uwanja huo. Kwa hivyo tukawa na maendeleo ya kielimu. Ndugu zangu, swala la elimu ni swala la msingi ambalo limetiliwa mkazo na Uislamu. Qur'ani ilipoteremka haikuja kutuambia mswali. Qur'ani ilikuja, inapoteremka, amri ya kwanza ilikuwa someni, ikra, someni, kwa sababu kule kusoma ndiyo maendeleo ya kila kitu. Na hili swala la kusoma, ndugu zanguni, Qur'ani ujiulize, inakutaka wewe usome nini? Tumezungumza hapa, tunatakiwa sisi tumjue Mwenyezi Mungu, tunatakiwa sisi tujue neema za Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tushukuru neema. Mwanadamu angalie namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuumba, angalie namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba neema mbalimbali. Mwenyezi Mungu ametuumbia wanyama, Mwenyezi Mungu ametuumbia mazingira haya, Mwenyezi Mungu ametuumbia mimea, ametuumbia chakula. Vitu hivi tunatakiwa tuvijue, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutumie zile neema ambazo Mwenyezi Mungu alizotupa. Ni mara ngapi Mwenyezi Mungu anatupigia mifano ndani ya Qur'ani? Angalia namna gani Mwenyezi Mungu alivyoteremsha maji kutoka mawinguni, yakanyesha maji yale yakaingia ndani ya ardhi, mara mimea ikaota, chakula chenu, rizqa lil ibad. Ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo msikiti unataka sisi utupe elimu, elimu hii Sheikh, elimu hii, elimu ambayo sijui ni elimu ya dini, sijui sio elimu, sijui ya kizungu, sijui elimu gani. Sheikh, wapi na wapi mambo haya? Elimu ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Tuwafunze watoto wetu, tuwape mtazamo sahihi kuhusu elimu. Bwana Mtume anatuambia talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima, ni fardhi kutafuta elimu. Kwa msikiti ufanye kazi ya kutoa mtazamo sahihi kuhusu elimu. Mtoto aangalie namna gani Qur'ani na elimu mbalimbali vinakwenda sambamba, ni kitu kimoja, havikuachana. Bali msikiti ndio unamwambia wewe unatakiwa uwe daktari, bali msikiti ni shekhe ndio anamwambia lazima utajua masuala ya kemia, unatakiwa mkemia mkuu kesho Tanzania. Unatakiwa wewe uwe ni daktari bingwa Tanzania. Ni msikiti. Ukiwa unajua umehifadhi Qur'ani, umehifadhi hadithi za Bwana Mtume, kwa sababu vitu hivi vinavyokuambia ushukuru neema na umshukuru Mwenyezi Mungu, umwabudu aliyeumba vitu hivi. Msikiti unatakiwa chanzo cha mabadiliko haya. Isiwe tena msikiti unamwambia nini hiyo elimu ya gani hiyo, haya mambo gani hayo bwana. Na hatutofanikiwa kwa kwenda hivyo, kwa sababu tunakwenda kinyume na ukweli wa Qur'ani. Tutabaki tunaonekana watu wa ajabu sana. Qur'ani hakutufundisha hivyo, Bwana Mtume hakutufundisha hivyo. Madrasa ya Bwana Mtume ilikuwa ni madrasa iliyoleta maajabu ulimwenguni. Ndugu zangu, hatuna muda wa kuzungumza. Ni madrasa iliyoleta mageuzi ya kisayansi na kiteknolojia ndani ya ulimwengu. Haya maendeleo tunayoyaona ulimwengu wa magharibi, Ulaya tunapozungumza, hayasinge kuwepo kama hakuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumaanisha maendeleo ya kisayansi na kiteknolojia katika ulimwengu wa magharibi ilikuwa ndoto kama asingekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni madrasa ya Bwana Mtume, lakini kwa bahati mbaya wamekuja watu wakatupa fikra mbovu. Hizi elimu za kizungu hizi za kikafiri hizi. Toka lini baba yangu kusomea udaktari, kumpasua mwanadamu ukajua Mungu alimuumba vipi, ukajua vilivyokuwemo ndani, ukaweza ukatibu vitu hivi vikawa vya kikafiri tena? Aliyemuumba mwanadamu nani? Binadamu, mzungu au Mwenyezi Mungu? Tunapomsoma mwanadamu tunamsoma nani? Twamsoma Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwanadamu. Twafunua siri za uumbaji za yule aliyeumba, ambaye ndiye mwenye sayansi na teknolojia. Sayansi na teknolojia sio ya mwanadamu, sio ya mzungu wala mtu yeyote baba.
Imam Hussein ndani ya msikiti. Hii ndiyo madrasa ya Imam Ali Zainul Abidin ndani ya msikiti. Hii ndiyo madrasa ya Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam ndani ya msikiti. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu mtashangaa. Mjukuu huyu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anasema ana Muhammad al-Baqir kutoka kwa baba yangu Ali Zainul Abidin, kutoka kwa baba yake Imam Ali Imam al-Hussein, kutoka kwa baba yake Ali, kutoka kwa Bwana Mtume. Silsilatu dhahabia, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya ndio mapokezi tunaojivunia Waislamu. Haya ndiyo mapokezi tunaojivunia Waislamu. Ahlu baiti Rasulillah, nyumba ya Mtume. Anakaa kwenye mimbari ya Bwana Mtume Imam Muhammad al-Baqir anasema, ndugu Waislamu, mnajua haya maji mnayokunywa nyie, haya maji ambayo mnaotumia kuzima moto, ndani ya maji haya kuna moto. Mswalieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Elimu gani hii? Maji ndani yake mna moto. Elimu gani hii? Ndio elimu ya Qur'ani, ndugu zangu. Aliyeumba maji nani? Tunauliza. Mwenyezi Mungu aliumba maji yakoje? Yametengenezwa na nini? Subhanallah, subhanaka ya Rabb. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Waliko sawa wanaojua na wasiojua? Baba, Mwenyezi Mungu ameumba maji haya kikemistry, kikemikali. Maji yameumbwa na gesi mbili, ni hydrogen na oxygen. Wataalamu wanasema H2O. Imetengenezwa na gesi mbili. Hydrogen ndiyo gesi ambayo ukiweka kibiriti na waka inalipuka, ni hydrogen, moto. Oxygen ndio gesi tunapumua tukawa hai, ni oxygen. Sasa tunapumua, inafanya kazi mwili mzima tukaishi sisi. Ukiziwia hapo unakufa kwa sababu inakosekana. Gesi mbili hizi ndio zinazotengeneza maji, moja moto na nyingine ndio inafanya moto kawaka. Subhanaka ya Rabb, subhanaka ya Rabb. Anayejua haya na yule anayekuja kuswali bila kuyajua haya watakuwa sawa? Hawawi sawa, ndugu yangu, hawawi sawa katika kuelewa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na katika maisha yao ya kawaida hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa sawa. Baba yangu huyu anajua neema za Mwenyezi Mungu, namna ya kuzitumia na uwezo wa zile neema akazitumia, tutakuwa sawa? Wewe umekaa mjinga baba, wayaona maji tu na maji muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maji yana moto, ni ile hydrogen ni moto. Na hivi sasa wataalamu, sikiliza wenye kujua, tutakuwa sawa. Hivi sasa wataalamu ulimwenguni wanatengeneza gari, wanaweka maji. Gari zinatembea kwa petroli kwa sababu tunawasha. Ya nini kuweka petroli baba? Maji yana petroli, yana moto. Weka maji ndani ya gari, washa gari, utatembea. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Weka maji ndani ya gari, tembeza gari. Ukiweka lita moja ya petroli ndani ya gari utakwenda kilomita 10 au kilomita 15, injini yako ikiwa inategemea injini. Ukiweka lita moja ya maji ndani ya gari yako utatembea kilomita 30. Tuko sawa? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Elimu ya nani hii baba yangu? Aliyetengeneza maji akaweka moto nani? Wallah. Misikiti iwe hivi, iwaandae watoto wetu kuwa wataalamu, wanasayansi, madaktari bingwa, wana teknolojia. Ni hii misikiti. Ile tauhidi itoke humu na nubuwa iwaandae watoto wawe hivyo, watoke na tauhidi na nubuwa. Ndugu zangu, nukta moja muhimu hapa.
Mali watu tuliokuwa nayo hii. Hawa watoto hatuwezi tukawafanya kuwa ni wasomi wakawa ni maulama, na ndio lengo letu, ndio lengo la msikiti huu, ikiwa sisi hatutojenga yale mazingira ya kuwafanya wawe hivyo. Na hususan akina mama, jukumu hili hebu mkubali mlibebe. Mama, kazi ya kupika au ya kuangalia nyumba, alhamdulillah ni kazi nzuri, lakini yako majukumu ya kumlea mtoto, ukampa mtazamo, ukampa mwelekeo, ukamfanya kuwa ni mtu mtukufu ndani ya jamii. Hii ni kazi ya tarbia, si kazi ndogo. Tunahitaji tuwe ni walezi, kwa maana ya tarbia, kuwalea watoto, kuwafanya kuwa ni watu wakubwa, na hili jukumu tunatakiwa tulifanye, lakini tunabidi tubadilike pia. Mama, unataka mtoto awe msomi, au baba unataka mtoto awe msomi. Je, anakuona wewe unasoma? Swali ndio hilo. Au anakuona ni mtu wa kuzungumza zungumza sana tu, au anakuona ni mtu wa kukatisha katisha mitaa tu? Je, wewe nyumbani unachukua kitabu ukasoma, ukamweka mwanao, ukamwambia mwanangu, njoo nikusomee hapa, kuna jambo zuri sana, njoo tusome pamoja, ukamweka karibu. Sisi zamani tulikuwa tukisikia hekima za babu zetu wakikaa wakitukatia hadithi. Alhamdulillah, siku hizi yamekufa, na kila mmoja na simu, kila mmoja na TV nyumbani, kwa hivyo yamekufa yale. Lakini ilikuwa ni aina fulani ya malezi ya kwamba wao wanatusomea hekima zao na busara zao, na imetusaidia sana. Wengine tumependa dini, tukapenda uchamungu kwa sababu ya hadithi hizo. Baba anakaa na mama, mama anamwambia njoo mwanangu nikukatie hadithi, anakuweka hapo, mnakaa sehemu za baridi, panawekwa pale moto pale, mnakaa na wakatia hadithi. Kwa tunabidi tujenge mazingira haya ya kupenda kusoma, lakini kuwa na mifano. Akina baba, akina mama, tuwe ni wasomi, tuchukue vitabu tujifunze, tuweke mazingira, tabia ya kusoma, na kwa makusudi hawa watoto tuwape mfano kwamba kusoma ni jambo zuri. Tuachane kila wakati mtoto akipita na kuona umefungua TV. Sasa unataka afanyeje? Shehe, kwenye TV kwani kuna mambo mazuri? Swali ndio hilo. Ukiondosha habari, taarifa ya habari, baada ya hapo kuna kitu gani kwenye TV? Kitu cha maana, niambie kitu gani? Kiasi kwamba wewe unataka kila wakati uko kwenye TV unaangalia nini? Michezo ya kuigiza ina kitu gani michezo ya kuigiza kina mama? Isipokuwa ni kutuletea culture, utamaduni mbovu uliooza. Samahani maneno haya kidogo magumu. Lakini ni utamaduni mbovu. Ndugu zangu, sitochukua manake nimepewa muda mchache, lakini acha nimalizie nukta hii moja. Msikiti ni mahala ambapo pa kuleta mageuzi, ndugu zangu. Mageuzi ambapo sisi kama vile tunavyokutana, lengo liwe ni kwamba hebu tutafakari namna gani kama kwa pamoja tunaweza tukabadilisha hali yetu sisi. Kwa hivyo viongozi wa msikiti wawe ni watu wabunifu namna gani ya kuweza kukusanya zile nguvu, na sio kila mmoja kivyake vyake, na tukaweza kuleta mabadiliko ima ya kiuchumi. Muhimu sana, muhimu sana. Tunao viongozi wa serikali, tukachangia katika kuleta maendeleo ya kiuchumi. Pamoja pamoja tutafanya, na kila mmoja kivyake hatuendi, na tukaleta maendeleo ya kisiasa, tumeshikamana pamoja, tukamweka, tukamsimika mtu ambaye tunamuona anatufaa. Huyu ndiye anayetufaa kwa kutuletea mabadiliko hapa, na sio watu wenye kutaka dunia na mambo ya ubadhirifu na mambo mengine. Tukaleta mabadiliko mbalimbali, mabadiliko ya kijamii. Msikiti ukaleta mabadiliko ya kijamii, watoto wetu wakaingia wakapata maadili mazuri. Msikiti.
Viongozi wa msikiti, hakikisheni hawa vijana wanakuwa karibu msikitini hapa, hawa watoto hao. Mnaandaa program kwa ajili ya watoto hawa msikitini, wakapenda kuja msikitini. Wakati wa swala wakasema baba nataka kwenda msikitini. Sasa kuna mambo mazuri ya kuwavutia msikitini muhimu. Lakini zaidi, ndugu zangu, tusisahau Watanzania hatuishi katika kisiwa, tunaishi na jamii ambayo ina watu wa dini mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, na hili ni muhimu. Tunabidi kujua namna gani ya kuamiliana na watu wengine, watu wa dini tofauti. Uislamu unatuambia na inatukataza. Ndugu zangu, ni jambo baya sana, limetuletea matatizo ndani ya jamii na linazidi kuleta matatizo. Swala la kuwatazama wasiokuwa Waislamu makafiri. Tuwe makini sana. Makafiri. Kwa hivyo ukisema makafiri unapiga ukuta pale, baba huko nyie, sisi huko. Haya, huu sio utamaduni sahihi wa Qur'an. Nataka niwaulize ndugu Waislamu, hivi hawa Waislamu waliokuwa Waislamu za Bwana Mtume walikuwaje kabla ya Uislamu? Hebu nipeni majibu. Nipeni majibu. Hawa Waislamu masahaba wa Bwana Mtume walikuwa na dini gani kabla ya Uislamu? Aliwakuta Waislamu? Eh? Aliwakuta makafiri hao, ndio wakawa masahaba wa Bwana Mtume wakaipigania dini. Nalosema ile tabia makafiri ni kama vile matusi watu watatu. Shekha, hawa ndio tunawataka hawa. Hawa ndio tunawataka hawa, hawajajua haki, tunahitaji tuwaongoze hawa, ni ndugu zetu hawa, tuwe na mapenzi, sio makafiri. Sasa ukisema makafiri, lini utakuwa karibu naye? Lini utamuongoza? Na wajibu wako umuongoze. Laiti Bwana Mtume angelikuja makafiri, nani angelikuwa sahaba? Huo Uislamu ungelipatikanaje? Mimi na wewe tungelipanda mimbari tukazungumza leo? Ni yale mapenzi aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Rahmatul lil alamin, alikuja kuongoza hawa watu waliopotea. Tena walikuwa wabovu wabovu wale Waarabu, la ilaha. Ukianza kueleza habari za Waarabu kabla ya Uislamu tutakesha, walikuwa wabovu kweli kweli. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulahu, huwa alladhi fi surati al-Jumu'ah, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Watu wamepotea kweli. Hawa ndio Bwana Mtume leo, yeye ni rahmatul lil alamin, akawapenda, akawastahimilia, akawavumilia mpaka wakaukubali Uislamu. Ndio Uislamu, ndio fahari ya Uislamu. Na sisi tunatakiwa tuwe ni hiki kidogo Mwenyezi Mungu alichotupa, tunahitaji tuwaonee huruma ndugu zetu, ndugu zetu, tuwaite ndugu zetu, tuwaite, tuwakaribishe msikiti huu, wakaribishe, walinganie kwa utaratibu uliozungumzwa na Qur'an. Utaratibu ni upi? Na nitamalizia tu kwenye nukta hii. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u, waite watu, ita, wanasema waite msikiti huu, waite. Ud'u ila sabili rabbika, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, usiwaite kwenye njia yako. Sabili rabbika, kama ni sabili rabbika, sio njia yako. Hapana kuwaita watu kwa jeuri, kwa kejeli, kwa majivuno, majigambo, nyewe makafiri, sisi Waislamu. Hiyo ni sabili, njia yako wewe unatafuta wewe. Ama sabili rabbika, then twende bil hikmati, kwa hekima. Baba, tumia elimu, tumia mantiki, tumia Mbali mpaka mtu alikuwa amepotea akaona haki. Huyu anazungumza maneno mazuri, ni kweli, ni kweli. Akaacha yale. Hebu jua kwa nini huyu mtu kaingia kule, jifunze mbinu kwa nini yuko kule. Utatumia mbinu gani kuvunja atoke kule aje? Mbinu. Sio kulazimisha. Mbona mimi nakwambia ukweli? Hata nyumbani akina mama akina baba tunaambiana ni yale yale bil hikmati. Mama, mbona mwanao hasikii? Hebu jiulize kwa nini hasikii? Mbona mwanao ana katabia kakudokoa dokoa, utamfanyaje asidokoe? Lazima ujue chanzo, sio kumlazimisha na vitisho. Weni na hautofika, weni ufike. Mwenyezi Mungu anasema bil hikmati, mu bil unf, kwa matusi. Wewe mtoto nimekataza, mbona usikii? Utapiga mabibao mbili tatu, atakuwa sugu. Baadaye utatumia nini? Utatumia kuweka kisu motoni umchome, itakuwaje? Au utafika wapi? Utakupeleka polisi, utakupeleka polisi. Mwisho utakupeleka polisi. Unataka kumua mtu. Kwa bil hikmati, tumia hikma. Wewe ni mtu mzima, kama kweli una hikma, hebu jua kwa nini mtoto amefikia hivi. Sasa nitatumia mbinu gani kumtoa huko kumpeleka huko? Wewe ni mwalimu madrasa, shule, bil hikmati baba. Umeletewa watoto ni viraza, kama tunavyosema wengine ni viraza. Utafanyaje huyu mtoto umuondoshe huko mpaka aelekee, umtoe kwenye daraja ya viraza umfanye awe ni kijana ambaye amekwenda vizuri? Ndio kazi ya mitume, walifanya kazi hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Muda ni mchache, lakini tuombeane kheri inshallah. Tukipata muda tutakuja tuweka darasa. Leo ni siku ya ufunguzi, ni siku ya furaha. Kwa hivyo nisameheni sana kwa machache, nimechukua muda mrefu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu sote atupe baraka za msikiti huu na kheri ambazo ziko hapa, sote tuweze kuzipata inshallah, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu awape ile nani nguvu, awape mapenzi, awape moyo wa huruma mashehe zetu ambao wako hapa, awape ilham na busara na hikma waweze kutuongoza vizuri katika msikiti huu inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟